Hatimaye tumefanikiwa kuconnect dots kuhusiana na kile ambacho Harmonize alikuwa anakiandika jana. Unakumbuka kwamba amekuwa akiandika vitu ambavyo baadhi yetu tulikuwa nahisi kwamba anamwandikia Brianna. Mwishoni hapa akawa ameomba radhi, tukahisi kwamba anamwandikia mwanaye Zuu. Tukawa tunajiuliza ana maana gani, lakini sasa tumekwisha connect hizi dots. Ni kwamba ujumbe wote huu ambao amekuwa akiandika kupitia Insta story unamwendea KAJALA, ex wake, pamoja na PAULA. Hii imetokea baada ya lile bango lililopo Kinondoni ambalo linamuonesha Harmonize akiwa pamoja na KAJALA na limeandikwa Lovers. Na yeye kupitia video ambayo aliweka jana wakati ambapo inamuonesha akiwa na perform katika shule ya Alpha alipokwenda katika mahafali ya kidato cha sita, mwishoni alisema kwamba kinachoniuma hata bango alioni. Kwa hiyo tukawa tumekwisha pata jibu kwamba ni yeye ndiye ambaye amehusika katika kuwekwa kwa bango hilo. So yupo katika mpango wa kutaka kumrejesha tena KAJALA. So mwanzo alianza kwa kuweka hii hapa akisema you can see me, akaweka emoji ya kucheka na kucheza kwamba unaweza ukaniona niko nacheka ama na cheza, trust me I'm not happy 100%, kwamba amini kwamba sina furaha 100%. Everyone knows in the gang I miss you. Kila mmoja katika Konde Gang anafahamu kwamba amemiss KAJALA. Sasa hii mwanzoni tulikuwa nahisi kwamba anamwambia Brianna au kwa sababu amesafiri kwenda nchini Australia kwao, kumbe yote haya ni ujumbe wa KAJALA. Sasa sijui kinachoendelea kati yake na Brianna, mahusiano yamekufa ama ni vipi? Hii bado inachanganya. So baadaye akaja kuwaambia watu wa page za udaku kuhusiana na kwamba udaku pages najua kwa kiasi gani mmekuwa mkini support when it comes to my music and biashara. Please stop posting about it. This is too personal. Sihitaji ushauri wala yeyote aone zaidi yake. Lifetime partner, kwa maana ya KAJALA amekuwa akimuita hivyo, hata kipindi kile alikuwa anamuita lifetime partner. Kwa hiyo hapendi kuona labda kuhusiana ile bango wakiongea sana au nini, kwa sababu yote haya ameyafanya ili KAJALA aone. Unaona? Akaja kuweka hii akasema God bring back my family please. Inamuonesha mtu na mpenziwe pamoja na mtoto. Sasa familia yake ndio hiyo, akimaanisha yeye na KAJALA pamoja na mwanae PAULA. Akaja kuweka tena hii hapa nyingine. Sasa hii hapa ndio iliyotuchanganya jana, na sasa hivi ndio tumeelewa kwamba amemwaddress PAULA akimuelezea kama binti yake. So sorry my daughter, aweka emoji ya kushukuru. I'm gonna be stupid if I die today without saying this sorry for putting you in a very bad situation, especially for your age. So anaeleza kwamba itakuwa ni kitu cha kipumbavu kama akifa leo bila kusema samahani kwa kumweka katika hali mbaya, hasa hasa katika umri huu alionao. I feel so bad as a father wa mtoto wa kike pia. Sasa hapa ndipo ameelewesha vile vile kwamba anajisikia vibaya yeye kama baba wa mtoto wa kike pia ambaye ni Zuu sasa hapa, au sio? Lakini anayemwomba radhi hapa ni PAULA. I don't wanna go so deep to it cause so painful. Kwa hiyo hataki kuongea sana kwa sababu kila mmoja anafahamu kilichotokea kipindi kile, makesi Rayvanny akahusishwa na mambo kama hayo. Akaendelea, just know that I'm still proud of you. Keep making your mommy proud. Still remember all good memories we've been together as family. Bado yuko anajivunia kwa anachokifanya PAULA, na aendelee vile vile kumfanya mamake ajivunie. Bado anakumbuka zile kumbukumbu nzuri ambazo amekuwa nazo pamoja kama familia. You've been calling me paps, kwamba PAULA alikuwa anamuita Bwana Konde baba. I'm so proud of who you become. Anajivunia kwa namna ambavyo PAULA yuko sasa hivi, yupo shule, anasoma, education first. My God protect you, I'm so sorry. Mungu amlinde, na anamwomba radhi tena. Hii sijui hii kitu kwa sababu kamuingiza PAULA hapa, sijui Rayvanny ataichukuliaje. Inakumbushia kile kipindi ambacho Rayvanny na Harmonize waliingia katika bifu nzito mpaka kushtakiana na kesi zikaendelea. Sasa amekuja kueleza baadaye, kwa sababu tulikuwa tunahisi kwamba lile bango ambalo Harmonize ameliweka kule Kinondoni ni kwa ajili ya kujiandaa ama kutuandaa sisi kupata ile video ya Mtaje. Ndio maana katika ile video akiimba kule Alpha Schools alisema kuhusiana, aliimba wimbo wa Mtaje na kuweka issue ya bango kwamba kinachoniuma hata bango hajelioni ama halioni. So akaja kusema there is no Mtaje video. Hey again, this is person, akimaanisha this is personal. Stop posting if you think it's promotion, you're killing me. Kwa hiyo inamuuma pale ambapo Watu wanatafsiri kwamba yote haya ni kwa sababu ya kutafuta kiki na kujiandaa kuachia video ya Mtaje ambayo alimwimbia KAJALA 100%, na kwamba kama unadhani hii ni promotion basi unaniua mimi. Hii whole situation Harmonize anavyoelezea ni kwamba yupo na maumivu makubwa, amemkumbuka KAJALA, wanataka warudiane na mambo kama hayo. Sasa kiukweli, pamoja na Harmonize kuendelea kusisitiza kwamba watu waheshimu anachokiongea na kwamba siposti sana kuhusiana na hili, ni ngumu sana kwa sababu this is very big. Anachokiongea hapa kina mshangao mkubwa sana. Na hii ni kwa sababu wafahamu tayari yupo na mahusiano mengine na Brianna. Yamefikia wapi? Kaibuka tu leo hii anaongea kuhusiana na KAJALA. What is going on? Ye na Brianna wameachana ama vipi? Kwa sababu last time we checked walikuwa wanapendana kweli kweli, mpaka ameondoka mzungu huyu bado wanapendana sana. So all of a sudden tunaona KAJALA kaingia tena kwenye picha bango, na sasa hivi anaanza kumwomba radhi, na PAULA vile vile akianza kumwelezea na muomba radhi kwamba na kusema kwamba zile memories kama familia, anamwomba Mungu airudishe familia yake, ambapo anamuita KAJALA na PAULA ni familia yake, kwamba PAULA anamuita baba, alikuwa anamuita baba, zile memories. What is going on? Hiki ni kitu ambacho kikweli kila mmoja kinamshangaza, au sio? Nini ambacho kimetokea katika hiki kipindi ambacho hakuwa pamoja naye? Na amekiri kwamba kila mtu katika gang yake, yani kwa maana ya Konde Gang, anafahamu kwamba pamoja na ile kuonesha alikuwa na furaha, unafahamu alivyokuwa na Brianna, alivyokuwa anakula happy, bata zile, mapenzi alikuwa kama yote. So amesema katika huo ujumbe kwamba kumbe haya yote alikuwa anaonesha tu, lakini kiukweli hayuko na furaha kwa sababu penzi lake ama the love of his life ni KAJALA, ambaye ndo huyo alimkosea sana, na hii ni kutokana na kutaka boga na maua yake. Unakumbuka ilivyokuwa yote yaliyotokea, saga ile ya Harmonize kubainika kwamba alikuwa anamtaka vile vile PAULA, mpaka akatoa wimbo akawaomba radhi, akamwomba radhi KAJALA pamoja na PAULA pia. Kwa amerejea tena awamu hii akiwa na story kama hizi. Kwa hiyo ndio hivyo, tusubiri. Yeye amesema kwamba lile bango au maswala yanayoendelea hayahusiani kabisa na video ya Mtaje. Hiki ni kitu ambacho kama anavyokielezea yeye ni personal, na watu wanatakiwa waheshimu kwa sababu ni hisia zake binafsi ambazo anaziongea dhidi ya kile ambacho kilitokea kati yake na KAJALA. Kwa upande wake KAJALA pamoja na PAULA bado sijaona wakisema chochote kuhusiana na hili. Sijui kama watasema chochote kwa sababu pengine itatupa mwanga zaidi pale ambapo wakisema chochote. Je, wanakerwa na hiki ambacho Harmonize anakifanya sasa hivi? Wanachukuliaje na maneno haya? Lile bango KAJALA anachukuliaje? Je, kakasirika kwa sababu limewekwa kama tangazo? Nini kinakuja? Wengi wakadhani kuna mradi unakuja kati ya wawili, na tunafahamu kwamba ameachana. Ye KAJALA anachukuliaje kuwekwa kwenye bango hili? Na pia